Kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza hatima ya mapenzi ama mahusiano yake Paula na Marioo ni yapi, kwa sababu tunaona kabisa bibie binti yetu mpendwa kabisa wanamuitaga Paula Staki Shule tayari ameshazalishwa, kwa maana ya kwamba alishika ujauzito na akakaa nayo miezi 9 na sasa hivi ana mtoto wake wa miezi 4, lakini bado hatuelewi mustakabali wa maisha yao atadumu mpaka lini, ama ndio wataoana ni kufa kuzikana ama ni vitu gani, kwa sababu huwa tunashuhudia mahusiano ya mastaa wengi sana yanakuwa yanaenda, mwisho wa siku yanafifia, ama mwisho wa siku wanaachana kabisa. Kuna wengine wanaoana kabisa lakini baadaye wanakuja wanaachana. Ni kitu ambacho watu hawakihofii kabisa kabisa kabisa, hasa linapokuja suala la hawa mastaa na kadhalika. Sasa hiyo pia imetokea hata kwa Marioo pamoja na Paula. Watu wengi sana wamekuwa na wasiwasi juu yao. Wengine wanamwambia Paula, sielewi ni kitu gani ambacho umekiamini sana kwa Marioo mpaka ukapata ujauzito kiasi hiko. Lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi ni kweli hao wawili walidhamiria kuzaa ama ilikuwa tu ni mimba ya bahati mbaya, ila Marioo akamwomba Paula asiweze kutoa, ama Paula ndo alikaza kwamba mimi sitoi mimba, tutazana, tutalea. Na hayo ni maswali ambayo mashabiki wengi ama wadau wengi sana wamekuwa wakiauliza. Sasa bana, baba mwenye nyumba, kichwa cha familia Marioo kama Marioo, ambaye ni mpenzi halali kabisa wa Paula na baba wa mtoto wake ambaye ni Amara, mkwe kabisa wa Kajala Masanja, ameweza kutoa ufafanuzi juu ya hayo. Of course ameyajibu yale maswali yote ambayo mashabiki mmekuwa mkiauliza, na mimi sina budi kuyafikisha hapa ama kuwadodosa ama kukupa zile dodoso ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko na majibu ambayo jamaa ameweza kuyajibu juu ya mpenzi wake Paula. Ametoa ufafanuzi kuhusiana na ndoa kwa wale ambao wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu sana, lakini pia wengine walikuwa wanauliza hata kama ni ndoa inakuwaje, kwa sababu Paula tunafahamu kwamba ni Mkristo, Mkatoliki pure kabisa, afu Marioo Omari ni Muislamu kabisa kabisa kabisa. Sasa inakuwaje hapo kwenye dini, watafanyaje? Watafunga ndoa kule ya serikali, kila mmoja na dini yake, ama kuna mmoja ataache dini yake na kwenda kwa mwingine? Na hilo swali ni hilo hilo ambalo vile vile hata Poshy ama mahusiano ya Harmonize pamoja na Poshy wengi sana walikuwa wakiuliza. Na Poshy kipindi yupo kwenye interview siku za nyuma kidogo hapo aliweza kulijibu akisema kwamba Poshy alijibu akasema kwamba mimi sitobadili dini wala yeye hatobadili dini, kwa sababu yeye ni mtoto wa mchungaji pure. Alafu anachokiamini Poshy ni kwamba wala dini haizuii watu kufunga ndoa, unaelewa. Na unapokuja kwa Harmonize ni mtoto wa shekhe kabisa. Kwa hiyo wawili hawa Poshy pamoja na Harmonize hakuna mtu ambaye atakayetoka kwenye dini yake, kila mmoja atabaki huko huko na watafunga ndoa. Sasa swali likaja, je, vipi kwa bibi Paula pamoja na Marioo? Ndo wamelitolea ufafanuzi. Of course wawili hawa wametolea ufafanuzi, ama Marioo ameweza kujibu kuhusiana na ndoa yao. Ameahidi kwamba atamuoa, lakini atamuoa kwa namna gani ndo limeweza kujibiwa pia hilo. Marioo ameweza kujibu, nami pia nitakupitisha kwenye majibu yote ambayo ameweza kuyajibu. Umeona? Yeye katika hiyo interview ambayo ameifanya, kuna interview ambayo ameifanya Marioo katika harakati zake za muziki na kadhalika, na unafahamu unapopata nafasi ya kuongea na watu kama hawa inabidi uhakikishe umeyamaliza maswali yako yote. Kwa hiyo waja wamedodosa dodosa hadi kwa upande wa mahusiano yao na kutaka kujua lini ndoa, lakini vipi kuhusiana na mimba na mtoto ambaye wako naye sasa hivi. Je, walidhamiria kuzaa ama ilikuwa ni bahati mbaya? Unaona, Marioo anakuambia yeye na Paula ni lazima wafunge ndoa. Yes, ni lazima wafunge ndoa na Paula ndiye atakayebadili dini. Kwa hiyo Paula ni kama tayari hivi ameshakubali yeye kubadili dini kutoka kwenye dini yake kwenda kwa mwanamume. Jamani, na haya ndiyo mapenzi ama Paula akakosea? Kuna wengine wanasema kwamba mwanaume basi ndo aje. Kuna wengine huwa wanakaza kabisa, lakini kwenye hili swala la udini wengi sana huwa wanasema mwanamke ndo aende kwa mwanamume, unaelewa. Sasa tunajiuliza ni nani ambaye huwa anaomba proposal ya ndoa? Ndio maana hata ile will you marry me ni mwanaume ndiye ambaye anakuvisha pete. Sasa kama mwanaume ndio ambaye anakuvisha pete, ni kwa nini basi kwenye swala la kufata hapa wewe mwanaume usio wa kwanza kumfata mwenzako? Kwa hiyo ni kama bado kuna mkanganyiko hapo, lakini Marioo ameona, Paula ameona isiwe shida, yeye amekubali kwenda kwa mwanamume, wataoana na Paula ndiye atakayebadili dini. Marioo anakuambia ama anasema yeye na mama mtoto wake Paula kwa sasa wanaishi kihuni. Yes, kwa sasa wanaishi kihuni kwa sababu wanaishi pamoja wawili hawa, ila mipango ya ndoa ipo. Mipango ya ndoa ipo na Paula ndiye atabadili dini na kuwa Muislamu. Yani na kuwa Muislamu, na pande zote mbili, kwa upande wa kina Paula na kwa upande wa kina Marioo wameridhia kabisa kwamba wawili hao kuoana, lakini pia wameridhia kabisa kuhusiana na Paula kubadili dini. Kwa hiyo Paula muda si mrefu jamani ataanza kuwa Muislamu. Atakapobadili dini ndipo Taratibu za ndoa zitaendelea. Kwa hiyo Paula ataenda Uislamuni jamani, kwa sababu sasa hivi anaishi kihuni, lakini yatabadili tu dini. Paula atamfuata mwanamume alafu mengine aendelee. Lakini kitu kingine ambacho amekitolea ufafanuzi na hapo pia ni kuhusiana na maswali ambayo wengi sana wamekuwa wakiuliza, ni kuhusiana na hili la mtoto. Yes, mtoto. Wengi sana walishtuka kumuona Paula amepata ujauzito katika age yake aliyokuwa nayo. Wengine wakasema amemuiga mama yake, kwa sababu unafahamu Kajala alimzaa Paula akiwa na umri wa miaka 19 kama sio 20. Kwa hiyo na Paula naye amezaa katika kipindi hiko miaka 20, 21 ndo ameweza kupata mtoto. Kwa hiyo wengine wanasema alitamani na yeye kuwa mama fulani hivi, fulani hivi, yani mtoto mtoto, ili atakapokuwa huko basi na au, mtoto wake awe mkubwa. Ni kama sasa hivi Paula akisimama na mama yake Kajala, ni kama mtu na mdogo wake. Yani kusema mtu na mama yake ni vitu ambavyo hauwezi ukaamini kutokana na hivyo yani. Sasa Marioo amelitolea ufafanuzi kwamba kuzaa wao haikuwa bahati mbaya, ama kupata mtoto haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni mipango. Yani Marioo anakuambia kabisa kwamba kupata mtoto haikuwa bahati mbaya, ila ilikuwa ni mipango yangu, sababu nilikuwa nawaona wenzangu wana watoto, wakina Ba, lakini wakina Chino wote wana watoto, lakini pia ndugu zangu nyumbani wote wana watoto. Kwa hiyo mamangu alikuwa anahitaji mjukuu kutoka kwangu pia. Kwa hiyo nilipopata mtoto nilikuwa sijui yani najisikiaje, lakini kwa sasa nina furaha sana, na ikipita siku sijamuona mwanangu najisikia vibaya. Haya ni maneno kutoka kwake Marioo, nimenukuu kabisa kwamba anakuambia kwamba kupata mtoto haikuwa ni jambo la bahati mbaya kama vile ambavyo wengine pengine wanafikiria, ila walidhamiria kabisa kwamba tunataka mtoto. Kwa hiyo akafanya hiko ambacho amekifanya, mimba ikashika hapo na wakakubaliana kuitunza na kuzaa mtoto huyu ambaye amezaliwa na Paula, na wanamlea wote kwa pamoja. Na yote ni kwa sababu alipata ushawishi kutoka kwa ndugu zake, marafiki zake wa karibu, akitazama huko na watoto, akitazama huko na watoto. Kwa hiyo alikuwa anatafuta mwanamke ambaye atatulia naye, atamzalia, alafu ndo ataweza kuoana. Kwa hiyo Paula ni hivyo, yani aliamua kumzalia kwanza, ndio maana amemheshimisha. Unajua ni kama Paula, ni kama Marioo amelifurahia sana ile jambo. Nafahamu siku ya baby shower Marioo aliweza kumzawadia Paula gari. Ni kama ile heshima tu kwamba asante kwa kunibebea mimba, ni kwa sababu alimuomba. Unajua ile jambo ni la kuomba, kwamba okay, najua hatujafunga ndoa, najua hatujaoana, tupo kwenye mahusiano pengine ni ya muda mfupi ama na muda mrefu, lakini naomba tuzae. Sasa ile kuzaa kabla ya ndoa ni kitu ambacho kuna baadhi ya wanawake huwa hawakitaki, lakini Paula amemwamini Marioo na wanapendana kweli kweli, ndio maana amekubali kulifanya jambo hili. Lakini anakwambia pia mama yake alikuwa akihitaji mjukuu kutoka kwake yeye Marioo. Kwa hiyo ndo hivyo, hata mtoto alivyopatikana ama alivyozaliwa, yani hakuwa haelewi anajisikiaje, lakini sasa hivi ni baba ambaye mwenye furaha. Marioo anakuambia sasa hivi nina furaha kweli kweli, ikipita siku sijamuona mwanangu najisikia vibaya. Sasa wewe huko ulipo cheza na mtoto wa Paula, mseme vibaya uone kama jamaa hajakujia juu. Kwa hiyo iko hivyo jamani, mimba sio bahati mbaya, lakini vile vile ni watu ambao watafunga ndoa tu. Yes, siku za hivi karibuni unaweza ukafunga ndoa, lakini bibie ndiye ambaye atabadili dini na kumfata mwanamume. Sijajua majirani zangu huko mlipo, je? Huwa mnakubali bana kuzaa kwanza kabla ya yani mwanaume anakuambia nizalie kwanza, ama zote ambazo ama watoto wote waliokuwa nao ni wa bahati mbaya. So kuna ile watu wanasemaga ni bahati mbaya, lakini walidhamiria kwamba okay tunazaa, kwa hiyo hivyo nakupa mimba na mambo mengine yanaendelea. Na kuoana pia kupo, bibie atabadili dini. Hebu achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia, kusubscribe channel hii na mambo mengine kama hayo. Hii ni